Hatimaye tena tusonge mbele sambamba zaidi hii katika episode safi kabisa. Wanasema kwamba ni episode ya 5, Jabari Smart bomba sana. Ni Secret and Lies na Zile Love Voice huko mitamboni. Tunakukaribisha tena kutoka katika mitambo mizito kabisa ya Homeboys Family chama la wana sambamba na White 14. Hebu twende sambamba na tusonge mbele katika jabari moja amazing sana, love story ya kufa mtu mzee mkubwa. Hebu twende sawa na tusonge mbele katika episode ya 5. 0654886091 kupitia namba zangu za simu. Kupitia namba hizo pia basi unajiunga kwenye grupu letu la WhatsApp safi kabisa. Kupitia namba hizo pia unajiunga kwenye grupu letu la season ya miendelezo kila Jumatatu, basi unapata ni kutoka Homeboys Family chama la wana. Nikwambie ni White for Real pande za Kariakoo, Dar es Salaam. Agera Likoma pale ndiko tunakopatikana kila Jumatatu season mpya. Pande za Kilindoni karibu kabisa na Kawa Pesa H+1 DJs. Yani Mafia anatukaribisha vyema. Nikwambie pande za Kigamboni, Dar es Salaam, mtaa wa Upendo kwa Madenge. Pia hapo tupo basi office yetu naikuta pale imeandikwa Full Respect Family Next Level Burudani. Wanasema Misuna Singida. Star Boy anatuwakilisha vyema. Hebu twende sambamba. Ni katika episode safi kabisa ya 5, Jabari Smart bomba sana, anasema ni Secret and Lies.
My God！
Anasema jamani,
会不会被人偷走了？
itakuwa umeibiwa mkufu. Watu umeibiwa?
那反正我们这儿有监控，调。
Sasa hebu tukaangalie kamera, CCTV kamera za usalama, tuangalie, naweza tukajua huyu mtu aliiba amepitia wapi na imekuwaje.
那这样，你先换衣服。
换衣服。
Haya basi poa. Anasema kama nilivyobadilisha nguo ilikopo basi poa. Sisi acha tukaangalie kamera kwanza, zitaonyesha wapi na nani aliingia mwizi ili tumjue. Ghafla binti anafungua na mlango, anataka kwenda kujimwagia maji. Anakutana na mtu amejificha huko.
怎么是你啊？
Akamuuliza, wewe umefikaje hapa?
叶主播，
Akamwambia nimekuja hapa.
跟你道歉的。
Nimekuja hapa kuomba msamaha.
倩，
上次我在你面前失礼了，
Kama omba msamaha ndio. Kama tatizo yangu ambayo nimefanya kuhusu hizo picha, nimekuja kuomba msamaha.
我被别人偷了。
Kuna mtu fulani ambaye aliiba simu yangu na akachukua hizo picha akafanya mambo ya ajabu, naomba unisamehe.
可是我
Asa binti akiangalia kifuani kwa huyu binti kuna mkufu.
啊，我看你，那我先
Naomba tu nisamehe. Mimi sina lolote lile ambalo baya nikutakia, hebu niache nende zangu. Akaambia subiri.
项链摘下来。
Unaenda na wapi huo mkufu?
我的
对，
Nini? Ndio huo mkufu unaenda nao wapi?
节目马上就要，先跟你解释，我奉
Kwa nini unasema hivyo? Kama ni mkufu wangu umeibiwa hapa, je, unataka kuondoka nao?
项链摘下来
Unasema umekuja kuomba msamaha pia na unakuja kuiba?
啊，你误会我了，这项链是高仿的，才花。
Hawajanielewa. Mkufu huu nimenunua
如果我真的偷了你的东西，我
kama rupia 200 hivi.
身上嘛，我肯定藏起。
Sasa hiyo unataka kwa nini wakati akamwambia hebu acha hapa pa mkufu wangu.
了吗？
那是因为我想跟你
Akamwambia sasa unamaanisha nini? Huu mkufu nimepewa mimi.
被人发现赶出去，我才藏起来。
Mimi nimekuja kuomba msamaha kuhusu picha ambazo zimesambaa mtandaoni. Akamwambia wewe, hebu jihadharishe kabisa.
公司上，
Huu mkufu ni wa kwangu, umeibiwa katika hii chumba.
你一个小，
Naomba uache hapa mara moja kwa maangalifu kabla sijakusababishia matatizo makubwa.
真的不是我
Kama unamaanisha nini wakati mimi shabiki yako?
的是，
Tawezaje kuibia? Aha.
上次你就说是我粉丝，
Mara ya mwisho umesema ni shabiki wangu, lakini bado umesambaza habari kwenye mitandao yangu.
把我的照片
Kwenye mitandao na nimejulikana sifa mbaya kabisa. Leo unasema tena ni shabiki wangu, umevaa mkufu wangu.
到底要假装我的粉丝到好，
Je, nikikuachia uende, je siku ya siku utanifanya kitu gani?
还要偷？
Utanifanya kitu cha ajabu sana wewe mpuuzi.
反正知道我的解释你也没听进。
Kabla wewe, hebu naomba unisikie.
反正你再好好找
Nimekwambia huu ni mkufu wangu. Na wala mimi sio mwizi, sijawahi kufanya kazi ya mwizi. Acha niende. Kama subiri.
年纪轻轻不学好，我上次
Akawa ni mdogo kwangu na sihitaji kufanyia vitu vibaya na sihitaji kusababishia maisha yako kuwa kwenye hatari.
可以随
Naomba ufanye kile mimi ambacho nakihitaji. Acha huo mkufu hapa.
项链你不愿意还，就当我送你，
Kama ikiwa hutaki kurudisha mkufu huu, basi mimi nitafanya kile ambacho ninachokihitaji.
我也不。但是我奉劝你一句，
Lazima nitakusababishia matatizo makubwa sana, lakini kupe tu ushauri kwamba usiendelee kufanya wizi, yani usiibe.
好，
Kama unamaanisha nini?
漂亮。
Mimi nimewezaje kuiba mkufu wako bana?
都是这样。
Vipi unazungumzia kuhusu hivi mimi?
这样，
Katika maisha yangu sijategemea kuwa mwizi. Wewe sipendi na wewe sikupendi tena. Nishaga ili chukua huu mkufu kama umeona mali sana. Tupia namna hii. Kiba. Alimrushia huo mkufu mzee ukamkata upande wa shavu lake na mkono wa kushoto. Binti alijisikia sana aibu, amemchukia sana huyu msanii. Na wanasema kwamba sihitaji tena mahusiano na wewe. Ase. Hatimaye alichukua nafasi ya kwenda kuhudumia, akamwambia imekuwaje?
你怎么上？
Utawezaje sasa kuiangalia kamera?
倒
Uso wako ukiwa umeharibika hivi.
好了，怎么样也不能
Akamwambia hapana. Nitaangalia tu kwa upande mwingine wa kulia.
尽量用右脸录吧。
Au nitaangalia kwa upande mwingine huko, kwa kuwa huko pameshaharibika.
左，原来助理破了。
Akamwambia oh, wow. Mkufu wako nimeuona. Kiba.
这条是我们，那这
Imekuwaje hii? Na huu maskini ya Mungu. Mungu wangu we.
冤枉好人了。
So，
Akamwambia tumefanya jambo baya sana. Nini? Tumefanya jambo baya sana, jambo moja kubwa sana, tena ni baya. Haya, basi tena kama kawaida matamasha ya hapa na pale.
更大的世界，欢迎大家收看由阳光
Kama kawaida masherehe ya kufa mtu, binti akiendelea kutoa ushauri wa hapa na pale kwa wananchi wake ama kwa washabiki wake. Sasa binti arudi zake nyumbani namna hii akiwa amechukia sana, akamwambia angalia.
觉得是叶繁星的脸，
Hey, Faishi yule kule anaendelea kutupa ushauri mashabiki wake, vipi?
脸啊，
Si umeenda kumuomba msamaha? Lakini anaonekana na kidonda kwenye kovu lake, kwenye shavu lake.
错了，谁还能敢打叶主播呢？
Ana parasta kidogo. Wakati binti amechukia, amekasirika kinyama.
难道
Sijui itakuwa nani amemfanyia matatizo haya. Kwa nini anaumwa katika shavu lake?
是我打的，
Akasema ni mimi hapa.
你说什么？
Unasemaje?
你打的叶？
Wewe ndio umempiga Ye Fanshi?
这不是我去找他
Ndio, hakuhitaji kunielewa, nilienda kumuomba msamaha.
要东西，
Ningewezaje kufanya hivyo?
然后他就误会我是小偷了，
Sasa nikifika kule akanitunuku kuwa mimi ni mwizi.
了
Nikamtupia hivi mkuki
就破了。
ule nini mkufu na ukamkata.
你是去道歉，
Kaambia wewe. Sasa umeenda kumuomba msamaha, sasa imekuwaje hivi?
靠什么吃饭？靠脸！你说你划
Sasa yeye sura yake ndio ya kutengenezea pesa, kwa nini umemfanyia hivyo?
吧，
Mbona kama umemwagia kibakuli cha mchele mwenzio?
这一下他一定记。
Umemvunjia kibarua chake, eh? Ungepaswa kufikiria maamuzi ambayo unatakiwa kufanya.
我也没有想，
Kama ni hasira tu, sikuwa na jinsi.
就让我们用最热烈的掌声，请出这。
Sikuwa na jinsi, ni hasira tu. Binti amechukia kinyama nyama. Amekasirika balaa.
我要跟他解释。
Lakini lazima nije. Kwa nini ameniomba, ameniambia mimi kuwa mwizi? Lazima nikamwombe tena msamaha bwana. Binti inabidi arudi tena kaombe tena msamaha. Amtafuta tena na kwenda kumwomba msamaha katika kampuni ya binti ambayo inaonekana kama ni kampuni ya kushuti video.
叶主播，
Akamwambia jamani, habari zenu hapa. Binti amekuja tena, mama yangu we. Akamwangalia akamwambia wewe, nimekuja tena kuomba msamaha.
我是来道歉的，道歉的，
Nimekuja tena kuomba msamaha. Naomba unisamehe.
是的，但终究是因为
Picha sikutuma mimi na kila kitu sikufanya kwa kutaka, ni hasira, tunaomba unisamehe dada yangu.
恋，真的
Sasa yeye Francine anajisikia uchungu sana kwa sababu ni kweli
冤枉我了，我没有偷你东西，
ule mkufu ulikuwa hata sio wako. Lakini akasema sijaiba kitu chochote katika chumba chake, lakini naomba tu nisamehe, nitunuku mimi kama mwizi.
你脸上在电视
Nimekubali makosa yangu kwamba mimi ni mwizi na naomba unisamehe kwa makosa yote yamejitokeza, kwa sababu nimeona sura yako nimeichafua sana mbele ya TV za watu.
系列冤枉
Watu watawezaje kuiangalia sura yako? Naomba uniadhibu.
是反应过度，对不起，
Uniadhibu, naomba tu nisamehe. Nimekuja hapa kuomba msamaha, ikiwezekana unifanyie kitu yoyote ile.
就是那个小太妹啊，
Akaambia wewe msichana mkosaji sana, unastahili kupata adhabu.
不能拿东西砸人呢。
Akaambia sasa subiri tumpe adhabu moja. Jamaa akaenda kubeba chupa la pombe.
我不是
Kama nipeni adhabu yoyote, sijafanya makusudi. Kaweka chupa ya pombe hapo mzee.
把它干掉，然后
Tunakunywa ili na ulipe.
我打110报警。
Na usipolipa napiga simu polisi. Akamwambia ah, hamna, subirini kwanza. Ye Faishin.
我知道你不是故意的，
Akamwambia najua hukufanya makusudi. Akamwambia ndio, lakini uso wangu umeuharibu.
脸重点是都破了。
Hatimaye sasa imekuwa ni jambo moja zito sana, sijajua inakuwaje kuhusu hili.
出去了。
Kwa sasa hataweza kupata mchumba, sura yake imeharibika pia. Naomba jamani nisamee, nimekosea. Binti akamuinua.
你干嘛呀？这一码归一码的。
Akama pasi kuomba msamaha kwa kupiga magoti. Akamwambia ndio, lazima nipige magoti au nipige hata makofi, nipige hata makofi.
打我吧，
Nipige makofi ili unisamehe. Mpige. Pige makofi bwana. Akamwambia ndawezaje kupiga makofi? Ah, sawa.
Nitakupiga makofi ili nikusamehe.
好了吗？
Uko tayari? Ndio, nipige makofi, niko tayari. 1, 2, 3.
2、1，
Kitu.
我接受你的道歉，
Nimekubali msamaha wako.
不对的地方，扯平了。
Maana yake nimekusamehe. Na mimi pia ni mkosa.
扯平呢？
Kama unawezaje kuwa mkosa wewe?
地方不是，不好意思啊，那我们去。
Mimi ndo mkosa bwana. Mambo mengi sana nimekufanyia bwana. Nimekufanyia mambo mengi sana, naomba mimi unisamehe, naomba tu. Au twende chumbani kama unaogopa kunipigia hapa, twende kanipigia chumbani huko. Kamba usijali bwana.
你怎？
Watu wanamcheka sana, ni binti kajinga sana. Kanatamani kupigwa na msanii ili apate kujidekeza mbele ya msanii.
啊，是我
Penda sana huyu msanii kuliko kitu aina yoyote. Anapenda na hata unajua binti ana malengo fulani.
对
Sio kwamba anamshobokea huyu msanii, lakini tambua kwamba unapokuwa na nia ya kufanya kitu fulani, hebu yani jiweke ujinga wa kufa na mtu.
起你，我们不要对不起，
Yani jifanye kuwa mjinga mmoja mkubwa sana ili ufanikiwe katika malengo yako.
走了。这巴掌你记着，什么时候想打了？
Maana unapojiona mjanja basi katika maisha yako hutaweza kufaulu hata siku moja, nakwambia sana. Hata Sunili kufika katika maeneo haya, kukaa kwenye hii maiki, amekuwa mjinga sana. Kwa hiyo simshangae huyu binti kuwa mjinga. Ana malengo ya kuwa karibu na msanii ili siku moja atimize ndoto zake ambazo anazihitaji, ili afanikiwe siku moja naye aje kuwa msanii mmoja mkubwa sana katika maeneo haya.
啊，我一气之下不小心。
Sasa nikwambie mpenzi na mdau wa Homeboys Family kwamba huyu binti ambao anamuita Suye sio mtu ambaye hana akili au amejitoa ufahamu. Ni mtu ambaye anahitaji kutimiza lengo lake. Unajua unapotaka kutimiza ndoto zako basi katika maisha yako kubali kuwa mjinga katika maisha yako yote.
粉丝，
Hata Sunili unapomwona sasa unamsikia hivi basi amekuwa mjinga wa kutosha mpaka akafikia hapa. Basi walikubaliana pia na mwisho akamsamehe kwa moyo mmoja na wakaambizana apige mapicha ya kumbukumbu.
这次我一
Ni kama yote mzee. Akamwambia kwa sasa sifuti tena. Akamwambia hakikisha usifute. Kaa nazo, utafurahi nazo siku zote katika maisha yako. Akamwambia basi sawa. Acha mimi niende. Bye.
拜。
Bye bye. Ndio hivyo mzee mkubwa, unapohitaji kufanikiwa basi kuwa mjinga. Binti basi anakuwa mjinga kuwa karibu na msanii huyu ambaye na yeye malengo yake aje kuwa msanii mkubwa sana katika maeneo hayo. Lengo lake aje kuwa mtu mwenye mtindo ya ajabu sana. Girlfriend SMS inaingia pale pale. SMS ilimshangaza sana binti.
这个
Akamwambia kurai mara ghafla.
繁星，你怎么了？
Fanshia, matatizo gani?
脸色那么……
Mbona hivyo? Umebadilika ghafla.
你们先吃。
Akamwambia na nyinyi muda tu. Nimeacha kwanza, kuna biashara kidogo naenda kuifuatilia. Business. Akatoka nje kwenda kusoma hiyo SMS. Akifungua hivi SMS, anakwambia yule mtu ambaye anatambua siri yako yuko hapa na kuangalia. Kiba. Binti Amin, nani tena huyu? Mtu ambaye anasemekana kwamba anaitambua siri yake vizuri, yuko katika maeneo haya, anamwangalia. Binti ya kuweza kuamini na nguvu alikosa pale pale. Huyo sasa ni nani? Tumetambua kwamba binti yeye ni mtu ambaye tayari ameshafanikiwa kumpoteza mtoto fulani. Lakini anasema siri ile hakuna mtu yote ambaye anaweza kuitambua. Sasa anashangaa, anaambiwa kwamba mtu ambaye anatambua siri yako yuko hapa na kuangalia. Ni sehemu husika kabisa napaita Sunshine Group, ambako nasemekana kabisa huku yuko na baba yake na binti.
哎，
Akamwambia mkurugenzi Shao.
我看过了。你说你这么
Akamwambia naona hii taarifa. Ni taarifa njema kabisa ambazo zinatoka katika mji mkuu kabisa huko.
可惜了嘛？
Hebu angalia kwanza.
在 IPO 的审批时间都那么长，
Akamwambia bwana, mimi nimeshachunguza, alikuwepo kule ofisini. Akamwambia kumbe umepata taarifa.
那你曲线救国，
Unajua kitu ambacho unahitaji kufanya.
这谈何容易啊！现在呢，所有排队的。
Anasema mimi kila kitu nimekisoma na nimekielewa vizuri, lakini kuna taarifa za msingi ambazo zinahitajika niziniondoe katika maeneo haya. Umeelewa kabisa.
这下子王老爷了，
Mkurugenzi Shao, unajua kuhusu ambako tunaweza kutumia sasa mbinu nyingi sana inahitajika tutumie kwa ajili ya kuirejesha kampuni yenu kuwa katika uhalisia mzuri kabisa na kurudisha pesa ambazo zimepotea.
和非常和
Lakini kwa sasa kuna kampuni unatakiwa uende.
民。
Kuna panaitwa Navigation. Sijui iko wapi kampuni hiyo ambayo wanapaita Navigation. Lakini tuachane na hayo. Upande wa pili, binti katika maeneo haya hapa, ghafla anapokea simu.
小陈，这样的，请问一下，
Akamba Xiao Chen. Xiao Chen akamba vipi? Nataka nikuulize kidogo.
建的 IP 地址，
Hebu nipe taarifa kidogo, email ama barua pepe kidogo kuhusu sehemu ambako unatakiwa kwenda.
我马上发给你。
Akamba subiri.
谢谢啊。
Alisema kwamba atamtumia kwenye SMS. Akaambia asante sana. Atamtumia kwenye SMS taarifa ya email, ama unaweza kusikia ukasema labda sehemu husika ambako mzee mzima anatakiwa kwenda.
Binti akafungua mashine yake namna hii. Ni chumba cha mkutano, wazee wazima wanatoka zao. Akamwambia basi haina haja kuwa na mambo mengi sana.
好消息吧。
Wewe utaenda katika kampuni hiyo moja kwa moja,
叶总了。哦，听说崔教授最近在准，
kila kitu kitakwenda kuwa sawa.
他这个话半年多了，
Ni kampuni moja ambayo iko katika mji fulani. Akamwambia basi haina shida mheshimiwa, yote nitakamilisha. Akamwambia unajua kitu gani?
完节目
Nitahitaji leo chakula cha jioni nikiwa sambamba nawe, niweke kama kumbukumbu.
一起来啊，
Vipi, utapatikana? Utaungana nasi?
合适吗？
Akamwambia wewe?
不合适。
Kama ndio,
你以前跟繁星之间不
tutakuwa fresh pamoja na mke wangu na wewe.
疏通疏通，和解和解，怎么样？
那好啊，不过告诉繁星，
Akasema sawa, nitakuja, tutaungana wote katika chakula cha jioni cha leo.
面子。
Akasema asante sana.
我替你保密。
Lakini Fansha sijua kama tutafanya siri, hatambui kitu chochote kile. Binti anamuita Fanshin, atambue kitu chochote, au unaweza kumuita yeye Fanshin. Haya, basi tuachane na hayo.
对，星是谁呢？
Ni upande wa pili huku. Kumbuka binti leo yuko katika maeneo haya akiwa amechukua familia yake na kuileta katika sehemu fulani na anafanyiwa mahojiano.
影响最大
Akasema huyu ndo mama yangu, niko karibu naye katika maisha yangu yote, na ni mtu ambaye watu wengi sana anatambulisha kwamba kuna mama yangu ambaye nampenda sana, ndiye huyu hapa, ndio mtu ambaye amenilea mpaka amenifanya nimefikia hapa sasa.
样话，如果长大以后能
Yeye ndio juhudi zake sambamba na baba yangu, ndio wote wamefanya juhudi mpaka nimefikia wakati huu nina furaha, na tena anapenda kuwashukuru sana.
幸运很崇拜的对象。
Ni mtu ambaye ananipenda sana mama yangu.
秀
Anaendelea kumuoshea mbele za watu mama yake kwamba ni mtu ambaye anampenda sana. Kama basi haina shida sana.
总、崔教能在百忙之中抽出时间来参加我们的节目，那让我们一起合张影吧。
好，
请。
Basi iliombwa picha pamoja kama ukumbusho, ipigwe kama ukumbusho ya watu hawa. Basi watu walipigiwa makofi namna hii.
谢谢谢谢谢谢啊！
Kama basi asante asante asante. Asante.
不用送了，去吧。
Asante kwa kuniletea. Haya.
啊，二位请慢走。好好好好。
Haya, msio na shida. Haya, asante bosi. Binti inaonekana afanya kazi katika sehemu. Akamwambia mama, sitakuwa umechoka sana.
吧，去吧。
Hebu mchukue baba aende mkapumzike. Akamwambia, kwa nini umefanya jambo la ajabu hivi?
不需要拉，
哎，老婆，
Unawezaje kutuchukua sisi kupeleka kwenye unamaanisha nini mke wangu?
好的。
Akasema mama.
以后别再让我上这种节目。
Akamwambia sihitaji unichukue tena kunileta moja kwa moja kwenye show kama hivi. Sihitaji.
我和你爸在电视上这么，
Na kazi za muhimu sana za kufanya, inabidi umchukue baba yako ndo umlete. Mimi na kazi za muhimu sana za kufanya.
不好
Kama mama, sawa najua ni kosa langu kukuchukua bila kutaarifu.
的话，你全部帮你推。
Lakini lazima uwe unakuja kuona mashosho namna hii inayocheza.
所以才会让
Kama mimi na kazi za muhimu za kutafuta, za kufanya, nahitaji mdogo wako arudi hapa nyumbani.
他会
Ndio kitu ambacho mimi kwa sasa nakiwazia.
心的
Siwazi mambo mengine ya tofauti. Nachowaza ni kimoja tu, yaani mdogo wako kurudi hapa. Lakini mama, sasa tutafuatilia.
效果好。
Bado kwanza lazima wakati wa kazi tunafanya kazi, wakati wa kumtafuta tunamtafuta. Hata baba anajua hilo, kama ndio.
凡事啊都不想咱们上了繁星的节目，弄不好会有，
Fashia, usiwe na wasiwasi kabisa. Lakini Fashia anapofanya show namna hii lazima anatuweka kwenye hali nzuri.
是吧？
Ndio.
哎，哦，对了，繁星，今天晚上 个生意
Lakini Fashia, na kuhitaji na kuomba na ombi moja zuri sana.
来啊，
Nahitaji moja kwa moja tuwepo katika chakula cha usiku leo, yaani chakula cha jioni. Bila shaka lazima utaungana na sisi, ndio?
一块来吧，啊，
Akamwambia ndio. Mama atakwenda basi na mimi nitakwenda.
好，那
Kama mama atakwenda basi na mimi nitaungana kwenye chakula cha jioni leo.
吧，拜拜拜，拜拜。
Bidi waungane wote. Na Fansha kamba baba bye. Bye baba, mama bye. Kwani lakini uko mwendako eti. Lakini akimaliza tu namna hii kuonana na wazazi wake sura na kunja. Binti wa watu wanamuita ye Fansha. Matatizo makubwa ambayo kwa sasa anayo mzee. Na vibiriti hivyo mzee mkubwa. Hey. Haya.
伯母，您不用着急，
Mzee mzima wanamuita mkurugenzi Shiao, ama unaweza kumuita Chief Shiao.
所以才知道。
Amefika mapema sana, lakini ghafla binti anafika pale pale.
啊，一下，这位是肖总萧寒，
Hebu niwatambulishe. Huyu ndo Shiao.
你们两个
Ni mkuu mkurugenzi katika grupu la Sunshine. Binti alishangaa kwanza, lakini akashusha moyo namna hii.
朋 友是肖总啊，
是啊，
Akamwambia ndio.
我认识。
Akamwambia nashukuru kwa kukutambua.
肖总，
Habari yako mheshimiwa? Kama safi.
谢主播，
Shikana namna ni wapenzi, lakini ni secret, anayejua mtu wa mwingine. Hakuna mtu mwingine anatambua kama watu ni wapenzi. Akasema haya kaa.
谢谢肖总。
Asante sana.
萧寒，今天我要替我女儿啊，歉，
Akamwambia Shea, niombe samahani kidogo, huyu ndo binti yangu.
得了啊，来来，
Na huyu Ni mkurugenzi. Haya, tucheze kwa pamoja. Akacheza pamoja na mkwewe bila kumtambua, akamwambia asante sana, lakini kuna kitu kimoja.
事情比较真诚。
Akamwambia hebu niombe samani kidogo. Niombe samani kidogo, mimi nitakuomba samani. Acheze na mzee mzima wanamuita Xiao.
我听说繁星有约应该是肖总一直在做赞助商，
Akama nasikia Xiao ni mtu ambaye
是的，
所以你们两个应该……
alimdhamini binti yangu, amemuita Fanshin. Akamba ndiyo mama, ni kweli kabisa, Fanshin ni mtu ambaye tunafanya kazi katika kampuni fulani.
嗯，在工作中，
Lakini kweli, lakini mara ya mwisho kuonana tulionana siku kadhaa hivi kidogo. Wanajitafuna tafuna waelewani. Ni shida hapo kati, ni wapenzi wawili ambao kwa sasa wanafanya siri ya kufa mtu. Ghafla inakuja kitu fulani. Kiba binti alishangaa, Ni maua baba na baba. Hawaelewi. Mzee mzima anamuita Chifu Xiao, alimshika moja kwa moja binti anatetemeka. Watu nini tena haya?
伯母，我正式向你们道歉。
Akama mjomba, niombe samahani kwa kitu ambacho nakushtukiza leo.
我们正在交
Fan Xiao na mimi ni watu ambao tuna mahusiano ya kimapenzi.
男朋友。
Namaanisha kwamba najitambulisha kwake pia ni mchumba wangu rasmi kabisa leo mbele yenu. E bwana we. Akainuka mzee mkubwa, mama amini.
繁星，
Fan Xiao,
这么长时间以来一直不公开我们的关系，
siku mingi sana tumefanya siri swala hili. Acha leo liwe wazi mbele ya wazazi ili watambue kabisa sisi, mimi na wewe, kwamba tuna mahusiano. Asante sana.
哎呀，
Binti mzee akasema ni jambo kubwa mno.
朋友，
Kumbe mkurugenzi kutoka katika Sunshine Group ni mkwe wangu. Aiseme nifurahisha sana, anifurahi sana mzee, lakini sasa mama, binti anamwangalia mama namna hii. Bwana. Oh ho ho ho.
繁星，
Mtafanyia. Mama, umewezaje kufanya hivi?
记不记得我是怎么
Umesahau kile ambacho umeniahidi?
请求？
Umemaliza kazi ambayo tumepanga.
我只请求你，
Kwa nini unaamua kufanya mambo ya ajabu kama hivi?
不记得你是怎么答应我的？
Hivi ukumbuki?
我知解释
Kwa nini unijibu kama mama?
你想解释，想解
Mama, tulia. Tena naomba unieleze vizuri kabisa.
释回家吗？
Kwa nini haya yote yanatokea? Kwa nini?
不是的，妈，
Akawa ni mama.
可以留在这个家里，
Hivi huyo mtu kumbe una mahusiano naye kimapenzi siku mingi.
为什么你的妹妹还留？
Amu tuamini mnafanya siri. Una malengo gani?
你已经很
Ina maana kwamba unataka mdogo wako apotelee huko alipoenda?
了。
Kwa kuwa tumjua yupo wapi, yuko sehemu gani, basi unahitaji tena apotelee huko ko. Hukuwa na lengo kabisa la kumtafuta, kumbe unaendelea kufurahi na mapenzi na watu wengine tofauti.
太自私了，
Hivi tulipanga kitu gani mimi na wewe? Umesahau kitu ambacho tumeipanga? Kama mama nisamehe. Nisamehe mama.
我做的不好，
Siwezi tena kushughulikia bali lini kosa langu, nitaachana naye huyu mtu. Aise.
我跟他
Kweli mimi na yeye tuna uhusiano wa mapenzi siku mingi sana.
没有交往很久，
Ni wapenzi siku mingi sana. Naomba unisamehe, nitaacha tena hizi habari.
说吧，我拜托
Nakuomba usimharibie kitu chochote kile. Nitaachana naye. Mama akasema sawa, wakarudi zao. Akubaliane kwamba jamaa achezewe triki kwamba ni mpenzi wake, lakini hamna kitu. Lakini wapenzi ambao wanapendana kinyama nyama.
了。
Akamwambia jamaa, samahani kidogo kwa kuchelewa.
你别怪我这个做父亲
Naona itakuwa mlikuwa mnaongeza kidogo ya siri kama mtu na akamwambia sawa.
的，也 不过什么时候结婚？
Function. Kwa sababu na maana kwamba sasa hivi hawa ni uhusiano wa kimapenzi na maana ndio mke wangu. Kama baba.
第一次跟人家见面就急着
Akama siku mingi sana ndio hatujaambia kitu yoyote ile.
闹呢。
Tunaomba samahani kuhusu hilo. Sisi tuna uhusiano wa kimapenzi siku nyingi. Akamwambia sawa.
看到成龙快。
Mimi nimefurahi sana kuona kwamba mkwe wangu ni mtu mkubwa sana katika grupu ya Sunshine.
您吃。
Akamba tafadhali basi mama kula.
人陪。
Sikwambii kitu cha aina yoyote bali nikwambie tusonge mbele maana mambo yanazidi kuwa ni mazito baba ra baba.
醒来后才发觉，
Mambo yanazidi kuwa ni shigidi ni shida.
空荡荡的房间，
Mambo ni bamba zaidi. Hebu twende sambamba. Twende sawa. Je, siri itabaki kuwa mpaka lini? Siri namna hii. Siri ya kimapenzi. Basi hii baba ndo anaita Secret and Lies. Ni shida baba na baba, The Love Voice yuko mitamboni. Na tunazidi kusonga mbele kutoka katika mitambo ya Homeboys Family chama la wana. Mama hahitaji mtoto wake awe na mahusiano na mtu yoyote mpaka ampate mtoto wake ambaye amemzaa mwenyewe. Hapo ndipo mambo yatazidi kuwa ni mazito. Sasa leo mzee mzima amejitambulisha mwenyewe live mbele ya wazee bila Binti kujua kitu cha aina yoyote, na maana kwamba amemfanyia kama surprise. Nikwambie karibu katika episode ya 6, tusonge mbele hii hapa, tuende sambamba. E bwana.